Usifanye makosa haya wakati wa tendo la ndoa. Habari zenu, karibuni tena kwenye kipindi chetu pendwa kabisa. Kipindi ni mapenzi, mahusiano. Hapa ndo sehemu pekee ambayo tunajifunza kuhusu masuala mazima ya mapenzi, mahusiano, ndoa. Ni namna gani upate furaha kwenye mahusiano yako, ndoa yako. Tunaelimishana kuhusu maisha kwa ujumla pia jamani. Na leo kama kawaida nina mada nyingine mezani hapa jamani. Na mada yetu inasema kwamba usifanye makosa haya wakati wa tendo la ndoa. Na mada yetu hii ya leo jamani ni mahususi kabisa kwa watu walioko ndani ya ndoa. Hata kama wewe hauko ndani ya ndoa, lakini baadaye utaingia kwenye ndoa, baadaye utataka kuolewa jamani, kwa sababu ndoa haikwepeki. Kama bado hujafikia, itafika wakati utaingia kwenye ndoa. Kwa hiyo na wewe pia sikiliza, ili kesho ukiingia kwenye ndoa ujue kwamba makosa haya usiyafanye kwenye ndoa yako. Mimi naitwa Yustar Mgaya. Najua hapo unasubiri kwa hamu. Jamani, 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 ni yapi hayo makosa ambayo mimi sitaki kuyafanya? Sasa twende moja kwa moja kwenye kuyajua makosa hayo. Kosa la kwanza ambalo hutakiwi kulifanya wakati wa tendo la ndoa, usikamie, au unaweza ukasema usipanie. Yaani hiki kitendo ambacho unaenda kukifanya, usipanie kukifanya. Acha hisia zenyewe zikuongoze. Usijiongoze mwenyewe, wala yani ile kwa kukamia kwamba yani leo yani atanikoma, yani leo nataka nifanye sana, yani leo nataka yani leo yani lazima nionekane, yani mimi ndo mimi. Unajua zile, yani mtu anakuwa amepania kweli kweli, yani ukifanya hicho kitendo. Na watu wengine sasa wanaenda mbali zaidi, wanaenda kutumia vichochezi. Wengine wanajidunga sindano, wengine wanatumia madawa mbalimbali, ili tu kujiongezea nguvu zaidi kwenye kile kitendo waweze kufanya zaidi. Kwa hiyo, na ukija kuangalia kwenye swala zima la vichochezi, vichochezi hivi vina madhara pia hata katika afya ya mtu, ya mtumiaji sasa. Vina madhara kwenye mwili wake. Lakini pia mimi nilishawahi kuona kwenye taarifa za habari, tena hasa hasa wakaka. Wakaka jamani ndio watu ambao mnaongoza kutumia hivi vichochezi. Wanaume. Wanaume! Simuitike jamani, wanaume! Nyie wanaume ndio mnaongoza. Kwa nini nasema wanaume mnaongoza? Kwa sababu kusema ukweli, kwa matukio ambayo nimeyaona, hata na nyie najua mmeona. Wakaka wengi ndio wanaongoza kwa kutumia vichochezi mbalimbali, na wengine inawapelekea mpaka wanapoteza maisha, kwa sababu wadada wenyewe siku hizi wamekuwa ni waongo. Unakuja, nakuja, nitumie tu nauli, yani nakuja sasa hivi, sasa hivi. Nauli shilingi ngapi? 10,000 tu mimi, yani nimefika hapo. Yani dakika tu. Kaka tena kachukua hela 10,000 katuma, au 20,000 katuma, sijui shilingi ngapi katuma. Kamaliza kachukua vichochezi vyake tena katumia. Dada yuko wapi? Kapotelea mitini. Kaka hapo anacho anahangaika. Matokeo yake ndo hivyo, mwingine anapoteza maisha kwa sababu tu ya hivyo vichochezi. Lakini pia hivi vichochezi madhara yake mengine, unapokuwa mtumiaji wa mara kwa mara, mwisho wa siku utashindwa kufanya bila kutumia hivi vichochezi, hautaweza. Lakini pia kadiri ya siku zinavyokuwa zinaenda, utataka uongeze kile kiwango cha matumizi kwenye mwili wako, kwa sababu kile cha nyuma ulichoanza nacho hakitakutosha. Na mwisho wa siku unapoendelea hautaweza kabisa bila kichochezi. Yaani wewe utakuwa kama teja wa hivyo vichochezi. Bila kichochezi hauwezi kufanya chochote. Hebu vuta picha. Mke wako ndani ameshakuzoea kwamba Mume wangu performance yake iko hivi. Sasa wewe siku hiyo umekosa vichochezi, si umeaibika mwanaume? Lakini pia hivyo vichochezi ambavyo unavitumia kila siku vikikosekana, utakuwa katika hali gani? Utakuwaje ukivikosa kabisa? Ndo havipatikani, unaponunua huvipati, sehemu yoyote huvipati, utakuwa kwenye hali gani wakati bila hivyo wewe huwezi kuperform? Kwa hiyo jamani, ni hatari sana, usifanye hili kosa. Acheni niwaibie siri wa kaka ambayo tu hamuijui. Kutumia vichochezi sio kwamba kunamfanya mke wako aenjoy, kunamfanya mke wako afurahie hicho kitendo. Wakati mwingine kinakwaza kwa sababu hisia zake na za kwako haziendi pamoja. Weza kwako unapelekwa na yale mavichochezi, lakini huyu mwenzio yupo kawaida. Kwa hiyo wewe utakuwa unafanya ukihisi anaenjoy, kumbe haenjoy, hayuko pale. Wakati mwingine hata anaumia, lakini anashindwa kusema kwa sababu wewe umeshatumia, una manguvu mengi, unafanya kwa kutumia nguvu na sio kwa kutumia hisia. Kwa wakati mwingine anaweza asikwambie. Na wanawake tuko hivyo. Yaani mara nyingi huwaga sio kitu ya kusema sasa mtu anaweza akakaa akakwambia, anavumilia tu. Kwa kuvumilia wanawake sisi hatujambo. Anaweza kaa tu amekaa zake tu kimya, hasemi, lakini ukweli ni huo. Haenjoy. Wewe uko hapo, mavichochezi yako mwilini yanakuhangaisha. Atavumilia tu kwa sababu anaona sasa afanyeje, hata kuwa na cha kufanya, lakini hayuko hapo kwa sababu ile tendo linahitaji mapumziko, upumzike na nini. Lakini pia sio kwamba muda mrefu ndo kuenjoy, huo ni uongo. Unaweza fanya dakika 10 na bado mtu akafurahia. Kwa hiyo hili ni kosa la kwanza ambalo hutakiwi kulifanya wakati wa tendo la ndoa. Kosa la pili ambalo hutakiwi kulifanya wakati wa tendo la ndoa, usiwe na maneno ya kuudhi. Yaani mke na mume mko zenu ndani huko, Faraga tunasema. Kwa sababu jamani, hili tendo linatakiwa kuheshimiwa, linatakiwa kuheshimiwa sana. Ni tendo la Mungu kabisa la kuongeza hadi uzao. Kwa hiyo wewe usione tunaongelea hapa ukaona kwamba anaongea kitu gani, sijui nini nini. Hili tendo ni la Mungu na ndio maana linaleta uzao duniani. Hata wewe uko hapo kwa sababu ya hichi kitendo. Kwa hiyo lazima tupeane hiyo elimu. Haya, nimesema pointi ya pili au kosa la pili ambalo hutakiwi kulifanya wakati wa tendo la ndoa, usiwe na maneno ya kuudhi. Wewe tena mdada ama mama uko huko ndani na mume wako faraga, wewe tena una maneno ya kuudhi udhi tu. Kwa mfano, mpo huko, unamwambia mume wako, bwana, hebu usinishike mimi hivyo bwana. Niache bwana. Labda anakugusa tena baba wa watu, niache bwana. Au mwanaume una maneno ya kuudhi tu. Hivi wewe umeoga kweli wewe? Hiyo ni mifano jamani. Mnapokuwa faraga jamani, kuwa na maneno matamu, kwa sababu unapomwambia mtu maneno ya kuudhi, hata kama yupo kwenye mood, unamtoa. Yaani unaanza kumfanya sasa aanze kufikiria, huyu ananiambiaje, ananiambia vitu gani huyu, lakini kwa nini aniambie hivyo? Yaani unamuhamisha ghafla. Lakini pia wadada au wamama mlioshika dini, jamani, tunatakiwa tumjue Mungu. Hata mimi namjua Mungu, si ndio? Lakini unapokuwa faraga na mume wako, fanya majukumu yako kama mwanamke ambaye unatakiwa kumfanyia mume wako. Lakini vile vile wewe mwanaume, fanya majukumu yako kama mwanaume kwa mke wako. Wewe tena uko chumbani na mume wako, wewe umemvalia dera tena. Ama umevaa tu yani nguo ambazo yani hazitakiwi kuvalika chumbani. Jamani, kila kitu kina sehemu yake. Nguo za chumbani na mume wako Vaa vinguo vya chumbani vile vile, nunua. Mvalie chumbani mume wako, sio dhambi, si ni mume wako huyo jamani. Vaa. Ukishindwa wewe kumhudumia huyu mume, atahudumiwa na nani? Kesho akitoka akianza kuchepuka huko nje, unaanza kulia tena. Ah, mume wangu hajatulia. Ah, sijui nini nini. Au mume, mke akianza kuchepuka huko, mke wangu hajatulia, mke wangu ana tabia mbaya, mke wangu sini. Umeshindwa kufanya majukumu yako kwa mke wako. Mwanaume umeshindwa kufanya majukumu yako kwa mke wako. Mwanamke umeshindwa kufanya majukumu yako kwa mume wako. We akifika tena ni kero tu. Ma mtoto sijui kafanya hivi na hivi, watoto leo amenisumbua, sijui ni nini, kelele kelele, mtindo mmoja. Habari ya watoto weka kando. Usimkwaze mwenzio katoka huko ana mudi, wewe unakuja unaanza, yani watoto, yani sijui nini, imeenda imerudi, na wewe mwanaume vivyo hivyo. Unamtoa. Unapokuwa huko, habari ya watoto wekeni kando, habari sijui ya nini wekeni kando, kuweni pale. Kila mtu ana wajibu wa kumfanya mwenzie afurahie. Mwanamke ni wajibu wako kumridhisha mumeo, na mwanaume ni wajibu wako 100% kumridhisha mke wako. Na maneno ya kuudhi na kukera yaache, kwa sababu hayo yanaondoa kabisa mudi ya mtu. Hata kama mtu unakuta kweli anatamani, ukiongea maneno ya kuudhi, ghafla tu unamtoa, analala zake. Yaani unamuondoa kabisa kwenye mudi. Kwa mfano, mko huko faraga na mumeo na mkeo, hawafanyagi hivyo bwana. Ex wangu alikuwaga anafanyaga hivi. Yaani hiyo haiwagi hivyo. Huwaga ni hivi. Usifanye hivyo. Unamuondoa. Na unapomtajia mtu mwingine kwamba yeye ndo alikuwa anajua kufanya zaidi kuliko anachokifanya yeye, manake nini? Kwanza hiyo ni dharau, mimi naweza nikaitafsiri. Kwa sababu huwezi mzungumzia ex wako uko na mume wako, alafu unasema ex wangu alikuwa anajua kweli yani. Wewe hapo unakosea. Manake ni nini? Unamuondoa yule mtu. Kosa la tatu ambalo hutakiwi kulifanya wakati wa tendo la ndoa, usikae kama gogo. Sasa hii pointi iliyotoka tumesemeje? Ukiwa uko ndani na mume wako, usiongee maneno ya kuudhi, mfanye yawe hapo. Sasa akisha kuwa hapo, usiwe gogo hapo mahali. Jishughulishe. Kama mwanamke, jishughulishe. Mwingine unakaa tu, yani wewe umetulia tu, mwenzio anahangaika, wewe uko tu hapo unatoa toa macho tu. Hapana. Jishughulishe, kwa sababu unapojua kabisa kwamba jukumu la kumridhisha mume wangu ni la kwangu, ama mume, jukumu la kumridhisha mke wangu ni la kwangu, hautakaa kama gogo. Utajishughulisha, utafanya enjoy. Sasa wewe unakuwa umekaa tu hapo kama gogo, mwenzio ndo anahangaika huko, jasho inamtoka, wewe uko tu. Kama ni mwanaume unamwangalia tu yule mwanamke, kama ni mwanamke unamwangalia tu yule mwanaume. Hapana, wote kwa pamoja jamani. Jamani, si wanasema umoja ni nguvu, utengano ni nini? Ni udhaifu, si ndio? Sasa wote kwa pamoja, wewe mwanamke jishughulishe, mwanaume jishughulishe, wote kwa pamoja mtafurahia, mtaenjoy. Kosa la nne ambalo hutakiwi kulifanya wakati wa tendo la ndoa, usiwe bubu. Mwenzio anapojishughulisha kuhakikisha unafurahi, muonyeshe kwamba kuna kitu anakifanya. Sio anajishughulisha, anajituma, wewe umetulia tu, uko kimya. Hata basi jamani, ngoja niwatolee huu mfano. Hivi ukichukua kitu ukampa mtu, yule mtu akapokea akasema asante, au akakiona, hey, kitu umeniletea mimi, jamani kizuri, nashukuru. Hivi si utatoka tena utaenda utaleta kingine? Lakini unaweka pale kitu, mtu yuko pale anakiangalia tu, alafu yani kama hajakiona, yani kama yani hajaona chochote. Wewe hapo unajisikiaje?
Utachukua tena ulete? Hautaweza kumnunulia kitu kingine kuleta hapo kumwekea. Kwa hiyo hata huyu kama ni mume wako ama mke wako yuko hapo anajishughulisha, onyesha kwamba unafanya vizuri. Sio mbaya hata ukimsifia, kwani kuna dhambi gani kumsifia? Unafanya vizuri. Yaani unafanya vizuri sana, nafurahia, na enjoy. Yule mtu utampa msukumo zaidi wa kuendelea kufanya zaidi kwa sababu anajua unafurahia. Kwa hiyo utampa hamasa zaidi. Hasa wewe ukiwa uko tu hapo umekaa kimya, yeye anahangaika hapo, anaona ama hakuna chochote ninachokifanya sasa, au sifanyi vizuri. Yaani anakuwepo hapo anajishughulisha, lakini unampa stress, unampa mawazo. Na jamani, haya mambo yanatumia hisia na akili. Kwa hiyo unapomtoa aanze kufikiria au sifanyi vizuri, au hivi na hivi, au vile na vile. Kwa hiyo unamtoa kihisia pia. Unamuondoa kabisa hapo. Kwa hiyo onyesha kwamba kile anachokifanya una enjoy na unakifurahia. Usinyamaze kimya, pongeza. Lakini pia jamani, hiyo namna mnaijua. Maana mtu amekaa sasa, mbona asemi hii, mbona asemi? Mnaijua ni namna gani ambayo inatakiwa kuwa. Mimi sitaisema, nimeshasema usiwe kama bubu. Kosa la tano ambalo hutakiwi kulifanya wakati wa tendo la ndoa, usimkumbushe mambo ambayo yatampa stress. Mnapokuwa faragha huko, usianze kumkumbusha mambo ambayo yatamfanya apate stress. Labda kuna watoto wanadaiwa ada ya shule, mnadaiwa kodi ya nyumba, kuna mambo labda mengi tu ambayo hayajakaa sawa. Wewe tena mko huko, wewe tena ndo unaanza kumwambia, unajua baba fulani, yani kuna kodi ya nyumba, mtoto kuna shuleni kule anatakiwa pesa, yani nakwambia kuna hiki kuna kile. Jamani, huyu mtu unamfanya sasa aanze kufikiria matatizo, aanze kufikiria ada ya mtoto, na wakati huo hana, labda kwa muda huo bado hana, ila unamfanya afikirie. Sasa hawezi tena kuendelea na chochote wakati huo, atarudi kuanza kufikiria mambo ambayo yanamhitaji yeye apate pesa. Anaanza kufikiria nitapata wapi hela hapa, anaanza kufikiria, yani umemtoa kabisa hapo. Sawa, tukatai kodi, ada za watoto zipo, kodi za nyumba, mambo yote ya lazima yaende, lakini mnapokuwa huko faragha, hakikisha mko pale, asahau basi hata kwa muda mchache, yani jamani, huko atoke, asahau hayo mambo, aenjoy muda huo, akili yake iwe vizuri, kwa sababu hayo mambo yapo, watoto watatakiwa kusoma, hiyo ipo. Kwa hiyo lazima mpate muda wa ziada wa kwenu wa kuescape hayo mambo ya ada na maisha kwa ujumla mengine na changamoto nyingine ambazo mnazo. Kwa hiyo ukiwa wewe mtu wa kumpa stress, utashangaa tu hawezi tena kuendelea. Halafu unatoka hapo unaanza kusema, oh, sijui ana matatizo, wewe mnaanza kuhangaika huku na huku na pale. Kumbe ni vitu vidogo vidogo tu ambavyo wewe kama mwanamke ama kama mwanaume umeshindwa kuvicontrol. Watu wote mnajua jamani, lile jambo halihitaji stress. Kwa hiyo mtu akishakupa tu stress, yani hauwezi kufanya. Anakutoa kabisa, anakuondoa kabisa, kwa sababu linataka hisia, linataka akili, na kila kitu viwe hapo. Kwa hiyo ukishaondoka tu kimawazo, ukaanza kupata stress mbalimbali, automatic biashara inaishia hapo. Jamani, mwisho wa hiki kipindi ndio mwanzo wa kipindi kingine. Mimi kila siku nawaambia nawapenda sana sana kuliko mnavyofikiria jamani. Na kama bado haujasubscribe, unasubiri nini? Hakikisha umesubscribe. Hebu oneni mada motomoto kama hizi. Utazitoa wapi? Sehemu gani utajifunza?
Mada nzuri kama hii ya kukufundisha wewe na kukuelimisha wewe kujenga ndoa yako, mahusiano yako, kufurahia. Utatoa wapi zaidi ya hapa kwenye chaneli hii? Basi usiache kusubscribe, mwambie na rafiki yako, naye amwambie rafiki yake kwamba jamani, aje subscribe kwenye hii channel. Jamani, mambo yote mazuri tunayapata hapa, tunajifunza kwa pamoja, tunaenjoy, tunafurahi na tunaburudika kwa pamoja. Jamani, mimi nawapenda sana, sina la ziada. Bye bye. Mwah.